Mbali kuelekea game yenyewe, kwa sababu ni mechi ya ufunguzi. Viongozi wengi wako hapa, lakini kuna akina Alikiba watafanya performance hapa.
Yes.
Shughuli yenyewe namna ambavyo umeanza, kweli wanasimba wamefana.
Yes, na itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa Tanzania kufanyika uzinduzi kama huu, kwa sababu tumezoea uzinduzi wa katika mechi labda za fainali au katika kombe la dunia. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaenda kutokea kabla ya game. Kwa hiyo Alikiba amepata nafasi ya kuperform katika mashindano kama haya, mashindano makubwa sana. Lakini umeangalia namna ambavyo wenye mashindano hayo wameiandaa, namna ambavyo maandalizi wameandaa. Kutakuwa kuna vitu vingi sana pale uwanjani ambavyo tumezoea kuviona katika UEFA, katika labda kombe la dunia huko. Leo hii tunaenda kuiona katika uwanja wetu wa nyumbani, Benjamin Mkapa. Ufunguzi ule, unaona ufunguzi pale katikati, kuna kwenye pichi kuna vitu fulani vinafanyika. Sitaki kuzungumza sana, kwa hiyo nina kiu ya kuiona hiyo burudani. Kwa hiyo kwangu mimi maandalizi yameenda vizuri sana. Kilichobaki ni kuangalia tu wenzetu wamepata nafasi hii ya kuja kufungua katika ufunguzi na burudani hizi, na sisi kama wanayanga tusipitwe na hii burudani kuja kuiangalia, tujifunze na sisi kwa namna ambavyo wenzetu wamepata nafasi. Naamini katika miaka ijayo tutakuja kuwa na nafasi nzuri zaidi ya kupata ufunguzi katika mechi nyingine.
Tutakutana Jumatatu hapa.
Yes, Jumatatu na tunakuwa Yanga inakuwa timu ya kwanza kurudi kuchezea uwanja wa Benjamin Mkapa katika ligi.
Kwenye ligi.
Kwenye ligi. Zungumzi kwenye nini? Kwenye ligi. Kwa hiyo Jumatatu tutakutana tena tuendelee pale ambapo tumeishia.
Wapi? Tulikoishia Mbeya au tulikoishia Geita?
Tupoishia Geita.
Sio Mbeya.
Goli 3.
Ya Mbeya tushasahau.
Kwa nini ya Geita isisahaulike?
Ya Mbeya tushasahau.
Ya Geita kwa nini isisahaulike?
Ya?
Ya Geita kwa nini isisahaulike?
Haya, Geita ndio kutoka ni mechi ya mwisho ndio ambayo tulikuwa nayo, tumeshinda goli 3. Umeelewa? Kwa hiyo tunaenda paka kwenye tunaenda na mwendelezo. Ile ya Mbeya tumefungwa tushasahau ya nyuma kama mwaka jana. Tunaangalia ya mbele ambayo inakuja.
Anakuja kulipa kisasi cha Tanga.
Hakuna mwaka ambaye Azamu anakosa kufungwa mechi inayofuata akasema akosa kuja kulipa kisasi. Kila mechi itafuata na Yanga anakuambia kuja kulipa kisasi na anakamia. Lakini sisi katika timu ambayo itosumbua katika nchi hii ni Azamu, inafuata ya pili ni Simba. Kwa hiyo ni timu zetu kabisa, ni muda wote sasa tunachukua pointi 3 kwao.
Kwa hiyo ukiamshwa kucheza na Simba na Azamu ushtuki.
Hata saa 8 ya usiku. Ila sio Ila sio longolongo kama iliyochezeka Tanga kule.
Kuna kibudeni si ujue.
Mara mtu kacheza na goli la kichwa la mkono offside kati ya mfukoni. Ila kama marefari akaita upinzani wa kijingajinga ukisema mpira kati, Simba sasa saa 8 usiku tuamshe.
Kuna Kibu.
Kibu mchezaji wa kawaida tu.
Ah bwana.
Mchezaji wa kawaida tu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.